Ilijumuisha mikoa mitatu ya serikali na mkoa mmoja wa kipolisi. Mikoa hiyo ni mkoa wa Morogoro, mkoa wa Pwani, mkoa wa Tanga na mkoa wa Kinondoni. Mikoa hii imepakana kwa jiografia ilivyo, hivyo hata uhalifu unaingiliana kutoka mkoa mmoja kwenda mkoa mwingine. Aidha, operesheni hii tulianza baada ya kuwa limeibuka wimbi la uhalifu ambao kwa miaka ya nyuma tulikuwa tumeshaanza kusahau. Kuliibuka wimbi la unyang'anyi wa kutumia silaha, hasa kupanga magogo barabarani, unyang'anyi wa kutumia nguvu, wizi wa mifugo, mlipuko wa usafirishaji wa dawa za kulevya hasa za mashambani na makosa mengine tambuka, ikiwepo wizi wa pikipiki. Pikipiki zinaibwa mkoa wa Pwani, zinapelekwa Morogoro, zinapelekwa Dar es Salaam, hata nje ya hiyo mikoa. Siku 45 yapo mafanikio ambayo yametokana na kazi hii kwa mikoa hii yote minne. Moja ya fanikio tulilopata ni kukamatwa kwa watuhumiwa 262, kati yao watuhumiwa 195 walihojiwa na kufikishwa mahakamani na jumla ya kesi 153 ziko katika hatua mbalimbali. Watuhumiwa 67 walihojiwa na kupewa dhamana na wako chini ya uangalizi wa polisi. Aidha, katika operesheni hiyo tulifanikiwa kukamata silaha mbalimbali 7 na risasi mbalimbali 11. Silaha hizo ni Makafo 1, pistol aina ya Beretta 1, shotgun 2, magobole 3, risasi za Makafo 7, risasi za pistol 2 na risasi za shotgun 2. Katika operesheni hiyo tuliweza kukamata malighafi ya kutengeneza noti bandia, lakini katika operesheni hiyo tulikamata pia noti 5 za bandia zenye thamani ya shilingi 50,000. Noti tano, kila noti ilikuwa na thamani ya shilingi 10,000 kama ingekuwa halali. Aidha, tuliweza kukamata vyombo mbalimbali vya moto vilivyoibwa na vilivyokuwa vinatumika katika kufanyia uhalifu, ikiwemo magari 4 ambayo yamekamatwa kwenye baadhi ya hiyo mikoa minne. Tutaonyeshana ambayo yapo hapa kituo cha Chalinze. Hiyo tulifanikiwa kukamata mifugo 72, ndani yake ukiwa na ng'ombe 45 na mbuzi 27. Lakini operation hiyo haikuishia hapo. Mikoa hii minne ipo mikoa ambayo inalima kabisa dawa hizo za kulevya, na dawa za kulevya za mashambani iko bangi na mirungi. Mkoa wa Morogoro, mkoa wa Pwani, bangi inalimwa maeneo mbalimbali ya mikoa hiyo, lakini mkoa wa Tanga ni pitio la dawa za kulevya aina ya mirungi. Kwa hali hiyo, mirungi ilikamatwa kilogramu 510 na bangi zimekamatwa kilo 180 na gramu 47. Lakini kwa mkoa wa Morogoro walifanya operation wakateketeza hekari za kutosha za bangi katika milima ya Madudumizi. Lakini vile vile kuna dawa za kulevya za viwandani. Katika operation hii tulifanikiwa kukamata heroin kete 187 na watuhumiwa waliokamatwa na heroin hii wako mahakamani na kesi zao zinaendelea. Nimesema kwamba tunashirikiana na wadau mbalimbali. Katika kushirikiana na wadau mbalimbali tulikamata mbao au mazao ya misitu mbao 147. Vile vile mlipuko wa utumiaji wa pombe haramu ya gongo. Katika operation hiyo tulikamata lita 1035 za gongo. Katika kazi hiyo ya operation kwenye pombe hii haramu tulikamata mitambo mitatu ya kutengenezea pombe hiyo haramu ya gongo. Tulikamata simu 21 na hizi simu ziliibwa katika matukio mbalimbali. Mwisho, natoa wito kwa wafungwa waliopewa msamaha na Mheshimiwa Rais na wale ambao wametoka kwa sababu mbalimbali zikiwemo za rufaa, kwa sababu waliopewa msamaha tarehe 26 mwezi wa 4 mwaka 2021, watatu tayari tumekwisha wakamata, mmoja amejihusisha na unyang'anyi wa kutumia Nguvu, na wawili tumewakamata kwa kujihusisha na makosa ya wizi, na sasa hivi tunaendelea kuwahoji pale mkoani Morogoro. Mara taratibu za kiupelelezi zitakapokamilika tutawapeleka tena mahakamani. Pikipiki hizi ni pikipiki chache ambazo tumezileta hapa, lakini ziko pikipiki zaidi ya 30.
Habari zilizotufikia hivi punde.
GNM Cargo, kampuni ya usafirishaji wa mizigo kutoka China kuja Afrika Mashariki, inatimiza miaka 10 ya uaminifu kuhudumia wana Afrika Mashariki. Mwandishi wetu Minho ana taarifa zaidi.
Kama unavyoona, tuma pesa zako kwa wakala wako China. Kazi nyingine tuachie sisi GNM Cargo, tukupakilie mzigo, tukusafirishie kwa niaba yako, tukague kwa niaba yako kwa bei nafuu.
Kwa mawasiliano zaidi tupigie kupitia 0677 066 551. GNM Cargo, we voyage your dreams.